Zake kwa hizi kanisa kuambia, wewe niliwafunza hivi nyinyi, niliwafunza maneno kama hayo mimi. Utasoma kitabu cha Wagalatia, ukisoma utaona yale mambo ambayo Wagalatia walikuwa wanafanya ambayo yalimkera Paulo. Vivyo hivyo kila barua, na kuna zile kanisa ambazo ziliendelea katika hiyo imani, na Paulo anaonekana kwamba anawafanya nini? Anawapongeza, anawapongeza, anawaambia nyinyi mnaona mmeendelea hivyo na muendelee vivyo hivyo katika hiyo njia ambayo mnaenda nayo. Kwa hivyo si ati alikuwa anaandika pekee kucomplain, alikuwa anaandika pia kupongeza. Sasa tunasoma Wagalatia. Wagalatia wao walikuwa wamepotea sana. Kuna mafunzo ambayo wengi walikuja kule wakijaribu kudilute mafunzo. Yale mambo ambayo wamefunzwa, mwingine anakuja anajaribu kuifanya nini? Kuigeuza. Hivyo ndivyo kulifanyika Galatia. Lakini hayo hayatakuwa mada yetu ya leo. Katika kuwa correct ndio tunasoma hii Wagalatia chapter 5 kuanzia mstari wa 16 hadi 26. 16 to 26. 16 to 26, and I read. Kwa hiyo nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa kuwa mwili hutamani yale yaliyo kinyume na Roho, naye Roho hutamani yale yaliyo kinyume na mwili. Roho na mwili hupingana, na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini kama mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria. Wote walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili na shauku zake pamoja na tamaa zake. Kwa sababu tunaishi kwa Roho, basi tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kuoneana wivu. Umeona hapo vile Paulo amewaeleza? Umesikia hapo Paulo amewaeleza nini? Kuna wale wamesikia ama watu wamefunga masikio? Hamwezi fanya kazi mbili at the same time. Wanaume bwana. Ukifanya hivyo ndio wanawake wanatuchongoa, wanasema hatuwezi multitask. Ha? Hatuwezi multitask, hatuwezi kula na kusikiza. Paulo anatufunza kuhusu maisha ya kiroho. Hapa tumesema mara mingi kwamba yule ambaye amemwamini Yesu kwa kweli, katika roho yake amemwamini kwamba amefufuka kutoka wafu, na katika mdomo wake ameconfess kwamba Yesu ni Bwana, huyo amezaliwa upya. Hakuna kumwamini Yesu kama hujazaliwa upya. Amezaliwa upya, na kuzaliwa upya, ulifanya kitu kuzaliwa kwako? Kuna kitu ulichangia katika kuzaliwa kwako? La hasha. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu anafanya. Yule mtu ambaye hajazaliwa upya ni mtu wa kale pekee.
Wale ambao wanakuja Bible study tushaongea. Sisi sote katika Adamu tulifanya nini? Tulianguka. Binadamu anazaliwa katika hali ya dhambi. Katika hali yetu ya kimwili sisi ni waadui dhidi ya Mungu, kwa sababu tulianguka katika mzazi wetu wa kwanza. Tunazaliwa tukiwa na uadui ndani yetu dhidi ya Mungu. Kila mtu anajiwaza yeye mwenyewe, hauwazi ndugu yako. Kila mtu anajiinua juu ya ndugu yake, na hiyo ndio maisha ya kimwili. Si ati mwili ni dhambi kivyake. Ni vile vile ambavyo ulianguka, ambavyo sasa unafanya mambo wakati ambapo haifikirii Mungu. Inafanya mambo kama kwamba Mungu hayupo. Haipendi sheria ya Mungu, inadharau sheria ya Mungu. Hiyo ndio maisha ya kimwili. Kwa hivyo yule ambaye amemwamini Yesu, amesikia mahubiri, amesoma kuhusu Yesu, akagundua ule uadui ndani yake dhidi ya Mungu, akagundua kwamba anamchukia Mungu, akagundua kwamba yeye ni kiumbe cha jehanamu, akalia, akaona giza, akaona kwamba yeye anaelekea kufa, akamlilia Mungu akamwambia, nifanye nini ili niokoke? Roho Mtakatifu akamwonyesha, akamwambia, mtazame Yesu, utasafishwa, utakuwa safi. Na akaokolewa na akagundua kwamba yuko huru, na si kwa sababu ya kitu chochote amefanya, ni kwa sababu ya ile damu ambayo ilimwagika pale Kalvari. Anakuja kwake Mungu akisema, mimi sikuji mbele yako na chochote, sikuji mbele yako na kazi yoyote, nakuja mbele yako nikisema nimeokoka kwa sababu ya damu ya Yesu. Kama umefanywa hivyo, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Wewe umeokoka, amebeba mzigo kutoka mgongo wako. Kuna wengine wanaanza hiyo stage hapa leo katika kuhubiriwa, wanaanza kusikia huo mzigo, umeanza kugundua kwamba ana mzigo mgongoni mwake. Usiogope, usitoroke. Hiyo ni stage 1 of salvation, kugundua kwamba unahitaji wokovu. Usiutoroke, usiutoroke. Usisikie hatia yako imeanza kuwa wazi mbele ya uso wako, utoroke. Baki hapo hadi Roho Mtakatifu achukue huo mzigo. Baki hapo hadi Roho Mtakatifu akuhakikishie kwamba huo mzigo umebebwa. Usitoroke. Na yule ambaye hakutoroka, na Roho Mtakatifu akabeba huo mzigo na akagundua kwamba ameokoka, hana hatia, anapata furaha moyoni mwake, anajawa na shukrani, anakuja kwake Mungu akijua kwamba mimi ni mwenye dhambi, lakini Bwana Mungu amenikubali. Anagundua amekubaliwa, anaanza kupata tamaa hata ya kuomba. Anakuwa na tamaa ya kuomba kwa sababu ameona Baba ambaye anampenda kiasi cha kutoa mwana wake wa pekee kwa ajili yake. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na hakuna kuokoka bila huyu Roho Mtakatifu kufanya hiyo kazi. Hatuokoki kwa nguvu zetu sisi. Na sasa wale waliookoka, tunakuja hapa siku nyingi tunawaambia haujaokolewa kutoka maisha ya dhambi ili uendelee hapo. Amegundua kwamba hatia imebebwa. Anatembea sasa day one, feeling very free, feeling very light, feeling very joyous. Ana ile uhakikisho ndani ya roho yake kwamba atamuona Mungu. Roho Mtakatifu amemhakikishia. Punde si punde anagundua kwamba Bado nguvu za dhambi ziko ndani ya roho yake. Bado zile dhambi ambazo alikuwa anaishi, nguvu zake bado ziko hapo. Alikuwa muongo, bado uongo iko hapo. Alikuwa mwizi, bado wizi iko hapo. Alikuwa mzinzi, bado hiyo uzinzi iko hapo. Anaanza kushangaa, ala, kwani sijaokoka? Nilidhani huo mzigo ulibebwa. I am very sure ulibebwa. Nakumbuka ukibebwa, siwezi sahau. Nilimuona Yesu, nilifunguliwa macho yangu ya roho na nikamwona Yesu, siwezi sahau. Na ni kivipi tena hii dhambi iko hapa na ina nguvu, inataka kunipeleka kuzimu. Shetani ndio huyo hapo, ameanza kusema maneno yake kwa sikio lake. Anamwambia, ulidhani umeokoka? Wewe ni wangu my friend. Huoni wewe ni mzinzi? Huoni wewe ni mlagai? Huoni vile inakuleta kuja, wewe ni wangu. Na hizo tamaa zina nguvu sana, zinampeleka hadi anapata kama kwamba ameanguka tena. Siku baada ya siku anajipata kwa magotini pake, analia, anasema, Mungu Baba, kwani hukuniokoa? Kwani hukuniokoa? Mbona hizi tamaa bado ziko hapa? Mbona hizi tamaa za dhambi bado ziko hapa? Na uliniokoa kwa damu ya mwana wako. How? Why? Na ndio tunakuja hapa kuwaeleza vile Paulo alivyoeleza hawa Wagalatia. Ugundue ulipozaliwa upya kuna jambo ambalo lilifanyika. Mtu wa kale ameandika, mtu wa kale amefanya nini? Amesulubishwa kule msalabani na Yesu. Na ndio maana ule mzigo uliweza kuanguka na ukagundua umeanguka. Mtu wa kale amesulubishwa pale. Yesu aliposulubishwa pale msalabani, ni wewe ulikuwa umesulubishwa hapo. Ni dhambi zako, mwili wako wa dhambi ndio uko pale. Wewe umeunganishwa na Yesu sana kabisa hadi ukafa na ukaenda kuzimu, ushakufa. Yesu anasema yule aniaminie hatawahi kufa. Ni kumaanisha kuna kile kitu, kuna ule ukali wa kifo ambayo Mkristu hatawahi jua. Kwa sababu gani? Sababu Yesu alionja on your behalf, aliichukua. Utapata sasa vile wale Wakristo wakielezwa, wanaambiwa Wakristo wanafanya nini? Wanalala, ni usingizi, ni rest, wakingojea ile siku ya kufufuka kwake Yesu. Haangalii kifo kama kitu cha kumshtua Paulo. Sababu gani? Anasema kifo kimeshindwa katika msalaba wa Kristo. Ni mwili huo wa dhambi umesulubishwa pale. Na Yesu alipofufuka in the newness of life, kumbuka umeunganishwa na yeye. Umeunganishwa na yeye, wewe na yeye ni kitu kimoja. Hata wewe ulifufuka kiumbe kipya kilichoshinda dhambi. Hata wewe ulifufuka kiumbe kipya kilichoshinda kifo. Wewe ni kiumbe kipya, kiumbe kipya kilichoumbwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mkristo anapotembea duniani, yeye ni watu wangapi? Yeye ni watu wangapi? Yeye ni watu wangapi?
Wawili.
Yeye ni watu wawili. Kama wewe ni Mkristo hapa leo, kama hayo maneno niliyokueleza kuhusu Roho Mtakatifu, ile kazi anayofanya umeionja, wewe ni watu wawili, na ni muhimu utambue hiyo ukweli, ndio utajua jinsi utavyoshindana na dhambi.
Mtu wa kale ingawa ameshasulubishwa bado yuko pale. Na huyo mtu wa kale ni uadui dhidi ya Mungu. Uadui 100%, hajawahi change na hatawahi change. He will never change. He is as rotten as he was. Ule muozo, ule mtu aliyeoza bado yuko pale. Yule muozo yuko pale. Yule achukiaye sheria ya Mungu bado yuko pale. Yule mzinzi bado yuko pale. Yule mlaghai bado yuko pale. Yule mzushi bado yuko pale. Yule mwenye vita bado yuko pale. Na hatawahi change. Solution yake pekee ilikuwa kufanya nini? Kusulubishwa. Hiyo ndio kitu pekee yeye anaweza fanyiwa, kuuawa katika msalaba wa Kristo. Je, umemwamini Yesu? Basi amesulubishwa pale. Utambue hivyo. Utambue hivyo. Utembee kama yule ambaye ametambua kwamba huyo mtu wa kale amesulubishwa. Hata ingawa anapigana. Nimesema hapa mara mingi, yule ambaye amekaa msalabani pale. Msalabani Yesu alikaa kutoka saa 3 hadi saa 9. Ukiona wale watu wa msalabani pale pale, wanaanzaga kwanza na manini? Na vita. Wana vita kuu. Wanajaribu kupumua. Lakini yuko wapi? Yuko pale. Amekwama pale. Hasongi pale. Ameshikiliwa pale. Anapigana vita. Lakini kila mara anapozidi kukaa kule, nguvu zake zinafanya nini? Zenda zikiisha. Zenda zikiisha. Anazidi kuwa dhaifu na dhaifu zaidi zaidi. Nafikiri tunaweza rudi kwetu. Nguvu za hapa ziko wapi? Anaye ambaye amezaliwa upya ni kiumbe kipya. Kiumbe kipya kilichozaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu wa kale amesulubishwa na ako kule msalabani. Yuafa. Nguvu zake kila siku ni kuisha. Na hata ile mahali ambapo mtu anaenda kufa kabisa, unaweza pata ile wakati hapo anakaribia kufa, ndio atatupa ile vita moja kali sana ya mwisho. Lakini bado ako wapi? Bado ako wapi? Ako pale pale msalabani, amekufa, ako pale pale. Amesulubishwa. Mtu wa kale ako pale. Na tumesema hatawahi change, hatawahi geuka. Na ndio maana Paulo katika kugundua kwamba ana hizi nafsi mbili ndani yake, anasema vipi? Anagundua kwamba kuna vita. Anagundua kuna vita ndani ya roho yake. Anasema ninaangalia sheria ya Mungu na ninagundua kwamba ni sheria ya kweli, ya kweli. Lakini lile ambalo ninataka kulifanya silifanyi, na lile ambalo sitaki kulifanya hilo basi ndio nafanya nini? Ndio nalifanya. Kuna mwingine anaweza zungumza kama Paulo hapa hivyo leo. Anapigana, anasema Paulo anasema, kwa hivyo nagundua kwamba kuna ile nafsi ya dhambi ndani yangu, kwa sababu ndani ya roho yangu, ndani ya akili yangu, nakubali kwamba Mungu ni wa kweli, nakubali kwamba haya mambo ni maovu, lakini yale ambayo ninataka kufanya sifanyi, na ile ambayo sitaki kufanya hiyo sasa ndio nafanya. Oh, nani ataniokoa kutoka huu mwili wa dhambi? Nani ataniokoa? Paulo anagundua kuna vita vikali ndani ya roho yake dhidi ya dhambi. Anagundua na anagundua kwamba malipo ya dhambi ni kifo.
Hawezi endelea kuishi hivyo, la sivyo atakufa. Kuna vita. Nataka mgundue kama wewe ni Mkristo, kuna vita ndani yako. Kuna watu wawili pale ndani. Hivyo ndo Paulo ameeleza hapo katika Wagalatia. Kuna ule mtu wa kale ambaye anaongozwa na sheria za kimwili, na kule mtu mpya ambaye ni katika sheria za Roho. Yule mtu ambaye hajaokoka anaweza kuwa ameonja kitu kama hivi vita, kwa sababu imeandikwa kwamba sheria ya Mungu imeandikwa katika dhamiri ya kila mtu. Kwa hivyo yule kile kitu ambacho mtu wa kimwili anafanya, ni hiyo sheria anaifanya nini? Anaifinyilia, anaificha, hataki kuisikia. Anasikia kuna sauti ndani yake inamwambia hiyo haifai, lakini anafanya nini? Anaikanyagia chini. Baada ya muda mrefu hiyo sauti hata inaenda inafanya nini? Inanyamaza. Anakausha roho yake. Sasa inakuwa kama kwamba yale mambo ya dhambi anayofanya ni mambo ya kawaida kwake. Sasa kitu ambacho yeye anafanya ni kuwahimiza wengine wawe kama yeye, wawe kama yeye. Ako kule kwa watoto wadogo, anawahimiza wawe wezi, alafu anawapiga mabare na mateke. Wewe wacha woga, hebu piga huyu jamaa teke. Wewe wacha woga, wewe wacha ujinga. Anawahimiza wawe kama yeye. Anataka wakaushe mioyo yao wawe kama yeye, wawe kama yeye. Mtoto mdogo ako hapo anasema, this doesn't look right. Anakuona umenyonga jamaa, yeye amefanya nini? Ametoka mbio. Ametoka mbio. Wewe unamwambia wewe, Kevo, kuja hapa wewe. Shika huyu jamaa miguu. Unataka kumkausha huyo mtoto akuwe kama wewe. Unataka kumfunza njia za uzinzi awe kama wewe. Unataka kumfunza njia za ulaghai awe kama wewe. Lakini dhamiri haipigi vita. Dhamiri ukizima inaenda inakauka. Yule ambaye anajua vita ni yule ambaye ameokoka. Kwa sababu huyu kiumbe kipya ni kiumbe, ana nguvu, ana vitality of the Holy Spirit. Anapigana. Unaona kama kwamba sasa ndio maana Paulo anasema Mkristu hafanyi ile kitu ambayo anataka, kwa sababu ndani ya roho yake kuna vita vikali. Ushaiona vita? Ushaiona hata vita kati ya watu wawili? It is a war. It is this guy, I'm trying to kill you, and him is trying to kill me. It is a struggle inside the heart of that man. Kwa hivyo Mkristu hafanyi ile kitu anataka, kwa sababu kila wakati kuna hii vita, na hiyo vita haitawahi isha hadi ile siku ambayo ataingia katika gereza lake. Jeneza haitawahi isha. Usidanganyike, utaacha kupigana na mwili. Maisha yako yote utapigana. Mwili haitaki roho kufanya chochote. Tamaa za mwili haziafikiani na zile za roho. Tamaa za roho haziafikiani na zile za mwili. Mwili inataka kupeleka huku, roho inataka kukupeleka huku. 24/7. Kwa hivyo ile mazuri ambayo unataka kufanya utajaribu, lakini hutaweza kufanya yote kwa sababu mwili unakuhold back. Na kama wewe ni Mkristo, kama umeokoka, yale mabaya ambayo unataka kufanya hautafanya yote, kwa sababu mwili unapoenda hivi, roho inafanya nini? Inavuta. Nakwambia my friends, no, no, hatuendi huko. Kuna vita, vita kali, wanachukiana. Ukiangalia kule pali watu hupigana, watu ukiangalia unaweza shangaa, vichwa kila mahali, Damu, farasi zimeanguka, mikono ya mtu imeanguka pale, mwingine amedungwa pale, mwingine analia. Hiyo ni roho ya Mkristu. Hiyo ni roho ya Mkristu. Daima vita vikali. Roho anatoa sword, anakata cha cha, mwili pia ana reiterate ya ha. Vita, vita sugu. Je, umeonja hivi vita? Basi wewe ni Mkristu. Umeonja hizi vita? Binadamu hajui vita kama hii, yeye hawezi onja. Ni kwa roho pekee ndio binadamu anaonja hivi vita. Vita sugu sana, lakini inakuhakikishia kwamba wewe ni Mkristo. Na katika vita, kila adui anachukua every opportunity ku make advantage yake. Ukienda upate leo tunaweza pigana tufike huko, wanashika hiyo opportunity. Hivyo hivyo ndio vita inaendelea kwa roho ya Mkristo. Mwili ukiupea opportunity hivi, usidhani itaiacha. Usidhani itaiacha. Itasonga na isonge, ikupeleke ile moto ambao ulidhani utaifika. Na ukitembea katika roho, roho pia yuko vitani, ataua huo mwili. Acha, ataiua. Ni maadui, hawapendani, wanachukiana, ile chuki ya kweli, chuki kali. Je, unatambua huu kweli? Basi wewe ni Mkristo. Umezaliwa katika Roho Mtakatifu. Umezaliwa kwa Roho Mtakatifu. Umefufuka pamoja na Yesu. Ndio maana una hizo nguvu za kupigana na kifo. Unapopigana na mwili, ni kifo unapigana nayo. You are fighting with death. Unapigana na kifo. Usidhani utapigana na kifo na iwe ni vita rahisi rahisi. Vita kali hiyo. Utasikiza hawa wanafilosofia, watu ambao wanasema wana hekima, wana majibu ya kila kitu isipokuwa nini? Kifo. Hakuna ambaye ana jibu ya kifo ila Yesu. Unapopigana hivyo vita, unapigana na kifo. Lakini tuna imani, nimewaambia tuna imani kwa sababu tumesema huyu mtu wa kale, huyu mtu wa kale hatawahi okoka, hatawahi geuka. Usiwe na amani yoyote na huyu mtu wa kale. Yesu amekufa kukuonyesha kwamba suluhisho lake ni nini? Ni kuweka msalabani. Hakuna kumrevive. Ameanguka na ameanguka kabisa. Ndio maana Yesu alikuja kufa ili adhabu ya huo mwili aubebe kwa niaba yako. Na yule mtu aliyefufuka, yule ambaye amefufuka pamoja na Yesu, ameshinda kifo. Ameshinda kifo. Kifo hakimuwezi, haezi kuwa polluted, haezi chafuka, haezi chafuka hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu kitu ambacho kinaweza mchafua pekee ni kifo, na ashashinda kifo, ashashinda kifo, haezi shindwa na kifo, ashaishinda.
Ameketi kuume kwa Baba. Kama una huyo mtu, nakwambia huyo mtu ameketi na Yesu kule mbinguni sasa hivi. Hawezi chafuka, ako juu ya kila kitu. Ameketi pamoja na Mungu kule mbinguni sasa hivi. Hivyo ndivyo nimeelezwa, mmeunganishwa na Yesu kiasi hicho. Hawezi chafuka. Wengi wanasema hapa wokovu ni kitu rahisi. Hiyo tunaachia wajinga. Hiyo tunaachia watu wenye hawajitambui. Je, waona sayansi ya wokovu? Waona sayansi ya wokovu? Hii ni sayansi ya wokovu hii. Unaitambua? Waona kwamba kuna sayansi kwa wokovu? Aliyefufuka hawezi shindwa na kifo. Ashakufa na akafufuka, ameshinda kifo. Hawezi chafuka. Atachafuka na nini? Ndio Paulo anatupa hili agizo. Walio katika hicho kitabu cha Wagalatia. Walio katika hicho kitabu cha Wagalatia. Nitasema hivi, nitasoma tena. Mstari wa 16. Kwa hiyo nasema enendeni kwa Roho, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Ndio maana niliwaeleza hapa, kama haujaokoka usidhani utashindana na dhambi. Na hiyo ndio uongo watu wanafunzwa huko wengi sana. Wanafunzwa ati maadili, ati tutafunza watoto maadili kwa shule. Na wakati unamfunza mtoto maadili, anakuja nje na hana nguvu za kushikilia hizo maadili. Hana nguvu. Ikifika wakati ambapo hii kuweka hiyo maadili itamaanisha apoteze, ataweza kweli? Anashindwa. Ndio maana watu wanajiingia pengine ofisini, wakifika kule ofisini wanapata kila mtu pale ni mfisadi. Na wasipokuwa wafisadi kama wao, kuna hiyo threat ya wao kumtoa nje. Anafanya nini? Ana give in ili kujichunga yeye mwenyewe. Hana nguvu za kushikilia hizo maadili yake. Kufunza mtu maadili haimpei nguvu ya kuzishikilia. Ni sayansi ya Injili pekee inakupa hiyo nguvu, kukuambia kwamba huyo mtu wa kale amefanya nini? Yuko pale, ashakufa. Kama umemwamini Yesu, basi uko pamoja na yeye. Hivi wewe ni kitu kimoja na yeye, wewe ni mwili moja na yeye, ushakufa na yeye, ushaamka na yeye. Ndio maana yeyote ambaye ameokoka, ni jukumu lako kubatizwa. Kubatizwa ni kuonyesha nini? Kuonyesha kiinje ile kitu ambacho imefanyika ndani yako kiroho. Ulikufa na Yesu na ukafufuka na yeye. Hiyo ndio maana ya ubatizo. Unaingishwa majini kuonyesha kwamba uliingia kaburini na yeye. Halafu unafanyiwa nini? Unainuliwa kama kiumbe kipya. Sio ubatizo inakuokoa, ni imani yako ambayo imekushikanisha na Yesu. Lakini sayansi ya wokovu inatuambia nini? Inatuambia sasa venye umeona umeshaka, ndio hauwezi, wacha niseme tena, hakuna kuweka hii maisha ya kimaadili kama hujaokoka. Kama hujaokoka leo, hauwezi pigana hivi vita. Lazima umwamini Yesu kwa ukweli na kwa roho, na utambue Na mshikanishwe na yeye, na Roho Mtakatifu akuhakikishie rohoni mwako kwamba wewe ni mmoja wake, kwamba yuko na wewe. Ndio sasa wakati una huyu Roho Mtakatifu, yule aliyeokoka anaambiwa, sasa nisikilize wewe kaka, enda kwa Roho, enda kwa Roho. Ukienda kwa Roho hautazitimiza njia za mwili. It is that simple. Hawa wawili tunajua hawaelewani. Kwa hivyo ukienda na Roho, hiyo ni kumaanisha mwili utafanya nini? Utaenda. Na hivyo ndo nakwambia, kama una huyo Roho, enda na yeye. Akikwambia forward march, unaenda. Akikwambia one step forward, one step forward, right turn, hey, unaenda. Ukiambiwa march in position, uko hapo tu. Uko hapo tu. Unaambiwa 10 steps forward, ha, unaenda na yeye. Enda na yeye. Ukienda tu na yeye, hiyo ni kumaanisha mwili utafanya nini? Mwili hawapendani, hautatimiza, hawezi kuwa ukitimia unafuata roho, alafu at the same time unafuata mwili, haitawezekana. Na the same is true. Kama unafuata mwili, unatambua kwamba haufuati roho. There is no way. Hawa wawili hawaelewani. Ile siku ambayo una give ujuzi wako, hiyo si roho. Hiyo si roho. Unatambua kweli umeamua kwenda na nani? Kwenda na mwili, na mwili. Mtu anajuaje mtoto amezaliwa? Mtoto akizaliwa tunajuaje kwamba yuko hai na kwamba hajakufa? Analia, sivyo? Analilia nini? Huwa analilia nini? Anataka kupewa comfort kidogo, si ndio? Umfunike, umbembeleze, alafu akitulia pale baada ya masaa moja mawili anaanza kulia tena. Mama anasema pengine ni nini? Njaa. Anataka kula. Kwani wewe utazaliwa upya? Unadhani huyo mtu mpya ni kiumbe ambacho kimekufa? Ni kiumbe ambacho kimekufa? Kiko hai. Yuko hai na ameshinda kifo. Ana uhai ambao umeshinda kifo. Kwa hivyo lazima afanye mambo ambayo watu ambao wako hai wanafanya. Lazima akule. Lazima umlishe neno la Mungu. La sivyo atadhoofika. Chakula chake ni neno la Mungu. Mlishe. Lazima umpe nguvu. Unapompa nguvu, hata yeye anapata nguvu za kupigana na huyo roho, huyo mwili, sivyo? Na huyo mtu anamwita Mungu aje? Unapozaliwa upya, unapata nini kiko ndani ya roho yako kumwita Mungu? Unamwita Mungu aje? Baba! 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 Hivyo ndo Paulo hata ameandika. Ni huyo Roho anafanya kazi katika roho yetu, tunajipata tuko mbele ya Mungu, tunamwita baba yetu. Sisi tuna force, ni roho yetu imeona vile anatupenda, tunasema hai, this is my father. Amenipenda kama baba yangu, hata zaidi kuliko baba yangu. Je, unamwita Mungu baba yako from the depths of your heart? Wewe ni Mkristu. Baba. Kwa hivyo utamwacha asiongee na baba yake? Utamwacha mtoto asiongee na baba yake? Ha? Utamwacha mtoto asiongee na baba yake? Zungumza na baba yako, omba. Kama una huyu roho, muombe baba yako, mlilie, mwitishe usaidizi. Unapopata nguvu zimekuishia, mlilie. He is your father.
Hiyo ndio vile ambavyo unatembea katika Roho. Unakula chakula. Huyu mtoto anahitaji chakula. Chakula mpe, usimnyime mtoto chakula. Chakula chake ni hili neno. That is the only way he will grow. That is the only way he will mature. Nazungumza na baba yako. Ukipata shida, kumbuka huyu baba ndiye alikuokoa. Mlilie. Ongea na yeye hata kabla upate shida. Hata ukienda tu kuanza kitu, ongea na baba yako. Usingojee shida tu. Anza siku yako na kuongea na baba. Ambia baba, leo naanza siku naenda kutafuta job. Na kuomba unichunge, unionyeshe, unifungue njia. Na unisaidie nisishindwe na dhambi. Amen. Soma neno, kuwa strengthened. Toka enda anza siku yako. Na unapotembea neno la baba yako usiliwache litoke akilini mwako. Liwaze, lifikirie. Wacha likupe nguvu. Wacha likuongezee tamaa ya kukula. Mtoto anakulanga mara moja anatulia. Baada ya masaa matatu analia tena. He wants more food. Kama uko hai, hii chakula hutaitosheka nayo. Haufai kutosheka, utakula ikupe nguvu. Baada ya masaa matatu useme, si nisome hii Psalms kidogo. Nisome verse 2. Nimesikia njaa kidogo. Kama mtoto. Kula, kula ushibe. Kula ushibe. Na ukipata nguvu usinone tu hapo. Usinone tu. Watu wengine wanakula tu, wanakula tu, wanabaki tu kwa sofa. Ni kukula tu na kunona. Ukikula fanya kazi, usinone hapa. Hiyo neno inakupea nguvu ufanye kitu. Inapea nguvu hiyo imani yako ufanye kitu. Unasoma hapo, Yesu ndio amekuamrisha, enda hubiri injili. Unasema, nimenona hiyo, nimeshiba. Enda ukahubiri injili wewe. Ukikula chakula fanya kazi. Umeambiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu aliye ndani yako, pigana na dhambi yako. Wewe uko hapo unagundua ndio kazi ya mwili na inakutenganisha na Baba, unanona tu. Pigana na dhambi. Pigana. Soma neno ikupee nguvu. Mlilie baba yako. Kumbuka hayo maneno. Pigana na hiyo dhambi. Sio ni kama unakula kula tu, kazi ni kukula tu. Hiyo chakula inaingia pale kukupea nguvu ufanye kitu. Hiyo ndo kutembea na Roho. Tembea na Roho na hautatimiza mwili. Ukiendelea hivyo hivyo tu, uko tu wewe na Roho tu, wewe na Roho, hivyo hivyo tu, utapata mwili hata ni kama inafanya nini? Ina disappear, ina disappear. Hivyo ndio wengi wameshinda dhambi zao. Wengine wanashinda dhambi zao hata saa zingine bila kuzipigana direct battle. Kuna zile lazima upigane nazo direct battle. Kuna zingine utapata unatembea tu na Roho, alafu ile dhambi ambayo ilikuwa inakuvutia sana, ile siku inainua uso yake kuonyesha hivi, unasikia hata kutapika. Unasikia hata kutapika. Na ni dhambi ilikuwa inakuvutia wewe. Ni dhambi ilikuwa imekunyaka hivi. Ni dhambi ilikuwa imekunasa. Sasa ikikuangalia hivi unasikia kutapika. Kwa sababu gani? Umekuwa ukitembea na Roho. That's Mwili imekuwa ni kitu, ni chukizo kwako, ni chukizo. Nakwambia utembee na Roho. Ukitembea na Roho, mwili itafanya nini? Itazidi kupoteza nguvu. Siku baada ya siku itapoteza nguvu. Na yule tena kutembea kwa Roho tena inahitaji nini? Yule yeyote ambaye tumesema ameokoka, ameletwa kwa mwili wa Kristo. Na huu mwili wa Kristo si mtu mmoja. Mwili Yesu ndio kichwa. Sisi ni the body parts, hivyo ndio imeandikwa. Na kuna body part inaishi peke yake. Kuna kidole inatembeanga peke yake. Vidole ni ngapi? Ni 10. Kuna miguu, kuna tumbo, kuna pancreas. Kwa hivyo cheza na mwili ya serve the body. Serve the body. Mwili ni kila mtu aliyeokoka. Na Mungu ameandika katika huu mwili wake, ameweka watu wa kila aina. Kila mtu ana kazi yake. Na pati yoyote ya mwili ambayo inatukuzwa, mwili wote unatukuzi. Si ati mguu unatukuzwa, mkono inaanza kusema na mimi. Mkono unafurahia katika kutukuzwa kwa mguu. Mkono unatumikia mguu, mguu unatumikia mkono. Vivyo hivyo ndo kanisa liko. Una kazi yako katika kanisa wewe Mkristo wewe. Kazi yako iko. Njoo pale, husiana na Wakristo wenzako na mtumikiane. Hiyo pia ni kwenda kwa mwili. I mean kwa roho. Mkristo mwenzako anaona ukitembea na dhambi, anaweza kukuhimiza, anaweza kukufunza, anaweza kukuonya, anaweza kukufunza. Wewe ukilemewa na dhambi, unaweza fungua roho yako kwake. Unaweza kwenda kumwambia, niko na hii dhambi iliyokuwa imenishika kitambo na inaendelea kunishika hadi leo. Naomba unihimize, unifunze na uombe pamoja na mimi. Tumuombe Baba yetu pamoja. Husiana na mwili wa Yesu. Kama uko kwa hiyo mwili, husiana na mwili, all the other body parts. Usiseme ati oh, siku hizi kanisa inakuanga hivi, oh inakuanga hivi. Nenda kafanya kazi yako pale. Kama kazi yako ni kufunza, nenda kafunze. Kama kazi yako ni kuimba, njoo uimbe. Kama kazi yako ni kuorganize watu, njoo ufanye hiyo kazi. Na kama kazi yako ni kucheck up on watu, kuwa encourage, fanya hiyo kazi. Mungu amepea kila mtu kipawa ili ukitumikie to the other body part, to the other body part. Mkono haiwezi baki hapa iseme mimi wacha nibaki na huku mkono wangu. Mkono lazima utumikie mwili wote. Ikifika wakati wa kuoga haijioshi yenyewe. Hata mkono unahitaji mkono mwingine ili uoshe. Lazima uhusiane na Wakristo wenzako. Hivyo ndo tunatembea katika roho. Na tena hii ni kitu tunafanya mara moja. Ni kitu tunafanya na tunaendelea kufanya. Tunaendelea na tunaendelea, na wakati tunaendelea tunazidi kuendelea. Tunazidi kukua. Hadi unafika mahali ambapo haujijui. Mahali ambapo hata wewe unajishtua. Unasema, guys, hapa ndio Roho Mtakatifu amenifikisha. 5 years ago mtu angeniambia ati ningekuwa hapa ninalisha watoto Ningemwambia amechizi. Lakini nitazame mimi hapa leo. Angalia pali Roho amenifikisha. Angalia pali Roho amenifikisha. Hata wenzangu wakikuja wanipate niko hapa nafunza watoto Sunday school, wanaweza wanacheka. Wanasema, "Ai, Rabin, ulianza kufunza Sunday school lini wewe?" Kwa sababu wao hawamjui Rabin huyo. Hata wewe huko unamjua. Ni Roho Mtakatifu amemfungua. Unafanya kazi kwa yule mfalme ambaye enzi lake lishashinda kifo. Hakuna kitu linaweza kumshinda. Hakuna kitu linaweza kumshinda. Ufalme wake ni kitu hakika na linakuja, na usidanganywe na yeyote. Lakini hata nikiwafunza huu kweli, wengi wanaweza kuwa wamefurahia moyoni mwao. Lakini wacha nishuke ndio muelewe kwa uhakika hii nini ninasema. Paulo baada ya kufunza hiyo theolojia yote, anashuka sasa to the lower level, ndio watu wasianze kuform things in their heads. Nimekuambia achana na mambo ya kimwili, wewe sasa ujijazie mwili ni nini. Amekuambia kazi za mwili ni hizi. Kwanza hata kabla aziseme anasema ni vitu ambazo ni hakika, mnazijua. Unazijua kama uko na roho unazijua. Ugomvi. Acha hata tu nisome. Ameandika list refu na akimaliza hiyo list akasema etc.
Bado bado.
Yaani na mambo mengine kama haya. Uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, etc. Na mambo kama haya. Na anawaambia mjue kama hii ndio lifestyle yako na unaendelea na unazidi katika haya. Hiyo ndio kitu una asubuhi unaamka, hiyo ndio kitu unaendelea katika hapo, na hata upigani nayo, usidhani utaona ufalme wa mbinguni. Usijidanganye. Na hiyo ni kitu anahimiza katika kanisa tofauti, kwa sababu kuna wale ambao wanakuja kufunza watu uongo kama huo. Ati unaweza ishi maisha kama haya alafu bado ufanye nini? Uone Yesu. Anakuambia, my friend, usidhani Mungu ni mjinga, usidhani utamdhihaki Mungu. Don't think you're going to mock God on the judgment. Kama maisha yako imekuwa kutafuta tamaa zako, kutafuta mambo yako, kutafuta njia zako, hakika utapata ghadhabu na hamaki. Lakini kama maisha yako imekuwa macho yako ni kutafuta utukufu wa Mungu, kutafuta heshima kuu, kutafuta hekima inayofaa, na unazidi macho yako umeiweka on glory, you're looking to glory, Mungu hatakuacha upotee. Mungu hatakuacha upotee. Hautawahi mdhihaki Mungu. Usidhani utachongoa Mungu. Usidhani utapiga hesabu upenye utaishi maisha ya kitamaa na kidhambi, halafu ile siku upate ati umesafishika. Usikuwe mjinga. Hivyo ndio Paulo anasema, usikuwe mjinga. Usidhani utachongoa Mungu. Kama haya ndio maisha yako na unazidi katika hayo maisha, hakika portion yako ni jehanamu. Don't be lied. No, let no one lie to you.
Lakini kama umefanya vile ambavyo nimekueleza, enenda katika Roho, tembea katika Roho, zidi katika Roho, utazaa matunda ya kiroho, utazaa matunda ya kiroho. Matunda ya kiroho yatachipuka na yatazidi kukua. Matunda haya ni magani? Matunda tunaona ni kitu ambayo inakuzwa alafu inachipuka. Si kazi unayofanya, ni kitu ambayo inachipuka. Upendo, love, joy, furaha, furaha kuu. Unapata kila wakati una furaha. Peace, roho yako ina amani. Amani ambayo inaweza shinda hata wakati uko katika hali ngumu kabisa. Unapata roho yako kuna nini? Amani. Patience, una subira na watu, una uvumilivu na watu. Kindness, goodness, faithfulness, humility, unyenyekevu, self control, una kiasi. Unagundua wakati ambapo unafaa sifai kwenda zaidi ya hapa. Unachumbia na msichana wa wenyewe, tamaa zenu zinaanza kuwaelekeza vibaya, unamwambia dadangu, nenda nyumbani tupatane kesho. Una kiasi, una self control, hauongozwi na tamaa zako. Hizi ni matunda yanayochipuka, si mambo ambayo ati unafanya ati nakwambia today be more loving, be more patient. No, ni katika kutembea katika Roho unakuwa more loving, unakuwa more patient. Kila siku unazidi kuwa mtu wa upendo na upendo zaidi zaidi. Unazidi kuwa mtu wa uvumilivu na uvumilivu zaidi zaidi. Unakuwa mtu mwenye kiasi na kiasi zaidi zaidi. Ni matunda yanayochipuka na yanazidi kukua. Na yanapozidi kukua, unahakikishiwa rohoni mwako, you are mine. Unajua wewe ni mwana wa Mungu, sababu Roho anafanya kazi ya kuzaa matunda yake ndani ya roho yako. Unakuwa na uhakika kwamba umeokoka. Enenda kwa Roho. Watu waombe, watu wasome neno, watu wahusiane na Wakristo wenzao, wasikilizane na Wakristo wenzao, watafute hekima ya kweli. Enenda kwa Roho na hautatimiza njia za kimwili. Lakini kama kazi zako ni njia za kimwili, siku baada ya siku, na unazidi hapo, wewe tambua hamaki ya Mungu, unazidi kujitayarishia. Na yule ambaye hajaokoka, na yule ambaye hajaokoka, haya maneno nimesema, pengine umejidanganya kwamba umeelewa, lakini roho yako haujui ukweli. Hauna roho. Wewe ni kiumbe cha kifo. Wewe ni mwili pekee, hauna roho. Unaongozwa na mwili. Njia zako ni mwili asubuhi hadi jioni. Hakuna vita katika roho yako. Lakini Yesu anainua mikono yake, anakuonyesha mikono yake iliyotoboleka. Anakuita leo. Usiendelee katika hayo maisha. Si furaha ya Mungu yeyote kupotea. Anakuita leo. Gundua dhambi yako. Gundua kwamba hauna chochote cha kujipendekeza mbele ya Mungu. Hauna chochote. Wewe ni umeanguka na umeanguka kabisa kabisa. Ni umlilie Mungu akuoshe leo. Ni umlilie Mungu akuonyeshe kwamba wewe ni mwana wake katika Yesu Kristo. Ni umlilie Mungu leo akuokoe. Anakuita, muamini Yesu leo. Muamini Yesu leo ndio uwe na uwezo wa kuishi maisha ya kiroho. Haya yote naomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.